Oh, hello everyone, na imani wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, developer. Okay, leo tutaendelea kujifunza kuhusu Laravel 8. Okay, leo nataka tujifunze kuhusu views. Views ni nini kwenye Laravel? Views iko wapi kwenye folder za Laravel? Okay, tuanze tufungue. Tuanze. Views iko wapi? Views iko wapi kwenye hizi folder zetu? Sasa views unazipata wapi? Unakuja hapo kwenye resources. Kuja kwenye resources hapa unakutana nini na folder ya views. Sasa hivi tuna view moja tu ambayo nini ni welcome.blade.php ambayo hii by default tutaikuta ipogo hapo. Unaona? Kwenye views zinakaa nini? Kwenye views zinakaa HTML templates zetu. Kwamba ile HTML template ile ambayo tunaona kwenye browser kule ndio inakaa huko. Kwa hapa tuna nini? Kuna welcome blade. Haya, tunaifikiaje hii? Kama kawaida tukuja kwenye load. Sasa kuna kitu sikukielekeza mwanzoni, nilikuwa na malengo ili tusichanganyane, lakini sasa hivi naweza kukielekeza. Ukija hapa kwenye web, kwenye routes of web.php tunakutana na kodi ile ya kwanza kabisa ambayo ilikuwepo lakini hatukuifafanua, ambayo tunaikuta ipo kwa nini? Kwenye web.php by default. Tunaona hapa kuna hiki hapa ki hash then function, alafu anasema return view welcome. Kwa maana yake ni kwamba anataka endapo user atakuwa kwenye home page au kwenye tuseme ile first, yani ile index tuseme ambapo ndo slash, unaona atakapokuwa kwenye ile home page tunataka nini? A return view ambayo view yetu ni nini? Inaitwa welcome, ambapo tukija kuangalia hapa view yetu kwenye views inaitwa nini? Inaitwa welcome. Na ndio maana tukirun sasa, maana tukija hapa tukairun sasa, ni sawa kuchukua code hapa copy, unaona, tuje tukirun sasa hapa tunaona tunapata nini? Hii tunanili tuseme kama ni HTML ile, baada sasa kama tuseme home page yetu tunaipata ambayo ndio hii hapa, ambazo hii hichi kitu hapa chote ndio hii hapa HTML hii hapa yote imeandikwa hii hapa. Ndio tumeweza kunini sasa kuiview kwenye browser yetu ambacho ndio hichi hapa kitu. Unaona? Kwenda hapo kama unataka ku create view nyingine HTML, utakuja tu hapo kwenye views, then uta right click, then utasema new folder. Haya, tuseme sasa new folder tuite ba nini? Tuite SEO. SE tuite SEO. Unaona? Kwa SEO hii ni jina. Baada ya hapo lazima tu add extensions. Extension gani tutaandika? Tutasema dot, tutasema blade.php. Hii ndio sheria ya ile faili yetu HTML ambayo tutaitengeneza, itakuwa nini? Iwe na jina ya blade.php. Mara kwanza kwa tukitengeneza tuandika ni .html, na waliojifunza PHP tukaandika ni .php, lakini kwenye Laravel tunasema ni blade.php. Baada hapo utaisave, ukishaisave itakuwa blank. Kwa hiyo sasa tuseme tuje tu add HTML, code yetu HTML, tuje hapa tuicopy hii hapa ambayo ni ya kwangu tu nishaitengeneza, ni paste hapa. Unaona eh? Kwa hiyo inakuwa tayari ipo kwa nini? Kwa hiyo sasa nataka ni view hii kodi yangu hii ambayo imetengeneza HTML. Sasa nataka ni view kama kawaida. Kwa hiyo tutakuja hapo kwenye routes web.php. Haya, nitasema labda nitasema kwa hapa nitasema route dash dash get. Unaona, labda nasema nikisema hash SEO nataka nitasema function, alafu nitasema return. Kwa sasa hivi nitasema return view. Unaona kwenye view ni return nini? Kwenye view nataka ni return SEO, then tutakuja kumalizia nini? Semicolon hapa.
Everything will be good. Kwa sasa hivi nikija hapa nikasema /seo, nategemea kuiona website yangu hii hapo imetokea hapo. Unaona? Unaona hadi la. Kwa leo tumejifunza jinsi ya kuadd HTML code zetu kwenye nini? Kwenye Laravel. I hope mmeenjoy. Okay, tutakutana tena next session. Asanteni sana.